Nikawa mweupe mzungu kabisa. Nilimeza vidonge nikawa mweupe, na hakika watazamaji utawapa ushuhuda, watapata ushuhudia na picha.
Na
Nilikuwa mweupe mzungu, nikaja nikabandika, nikachoma sindano za matiti, nikawa na matiti makubwa, kana maziwa makubwa, navaa sindiria nini na nini, yani huwezi kunijua.
sasa kwa mtu ambaye hujawahi kukutana na changamoto ambayo labda kwa mtu alikuona tu barabarani ambaye hakujua akajua labda huyu ni mwanamke.
Hizo changamoto hizo nilikutana nazo nyingi sana. Nilikutana nyingi nazo sana sana kwa mambo yangu ya barabarani na mambo ya kwenda kwenye maklabu nini, nilikutana nazo nyingi sana. Lakini ikafikia kipindi sasa mimi nikikutana na mtu namwambia mimi lakini niko hivi na hivi, namweka wazi, namweka wazi ili aelewe ni kitu gani.
Asije mkafika sehemu akaanza tena kushangaa na kukimbia. I say yalikuwa ni mapito makubwa sana ambayo kufutika ni ngumu sana, lakini mimi nakupa hongera kwa ujasiri uliokuwa nao na kujitoa katika kufanya kazi ya Mungu.
Ni Mungu tu, ni Yesu tu. Asante, asante.
Hiyo ni kazi ya Mungu na ni watu wachache kama ambavyo umesema ambaye anaweza akajitolea.
Amina, amina.
Yaani wewe umejitoa, umekuwa unawasemea watu ambao hawawezi kusema.
Mimi nimejitolea kwa sababu ina changamoto na napambana na changamoto. Kwa sababu mtandao wa vitu kama hiyo ni mtandao mkubwa sana duniani.
Na bado upo.
Na bado ndio sasa hivi ndio umeshamiri. Lakini mimi nimejitolea kwa ajili ya kupambana na mtandao huu ili mpaka nifike mwisho.
Sasa safari bado ikawa inaendelea, story tunaendelea hapo sasa.
Ninachopendea kipindi hiki na hakika vipindi hivi nawashukuru na nyinyi wenye vipindi kwa sababu nimepata kupanua wigo la watu wengi wengine kusaidika, na mimi nikapata support sasa hivi kwamba maombi unaombewa, kwa sababu mengine ni mapepo, shetani tu amejikita, inabidi ni pepo unakuwa umevaa toka udogoni.
Ni kweli.
Sasa mengine ni shetani tu anakuja na kuvaa na mvaa mtoto wako akiwa bado mdogo. Kwa hiyo Mungu amenipa hii neema. Unaombewa kama ni mapepo anatoka, na vile vile Mungu akaniletea watu wa kunisupport kuweza kupata dawa. Kuna dawa unaweza ukatumia, kuna wengine wanasema huwezi ukabadilika, ni kitu cha uongo kabisa. Utaombewa, na kama sio ya kuombewa, kuna dawa kama hisia moja zimetawala, unapewa dawa, yaani unakuwa ni vizuri mpya. Kwa hiyo na hakika namba zangu zitakujaga kuzitaja watu, kila mtu atapata kunipigia kwa ule anaona watoto wake labda wameshindikana. Aishazunguka sana.
Sawa, safari ya pale sasa ikawa vipi? Maisha yakaenda vipi?
Nikarudi sasa, nilipotoka jela ndo nikawa niko hapa kota, nyumba za kota hizo hapo, nimeishi kwa maisha hayo. Baada ya kuwa nimeachana ule mtu na kwa sababu ya kufungwa, nikawa ni maisha yangu hayo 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 hayo. Baada ya hapo nikawa na saruni, nilikuwa na saruni moja hivi, nikawa nasuka. Nikukatokea mtu akawa ananiambia habari za Mungu za Yesu makanisani, twende makanisani. Nikawa namtukana sana huyo mama mpaka nachukua mboga napita kule, beseni yake na mboga napita natupa kule. Akija kwa macheni natupa kule kila kitu. Naambia mama, akili yako haiko sawa wewe. Yeah. Akili yako haiko sawa wewe. Namtukana sana. Naendelea na mambo yangu, naendelea na mambo yangu hapo. Ni mweupe sana, mzungu mzungu. Nikipita hapa Magomeni kote navaa bimini, navaa nini, ndio ilikuwa ni maisha yangu.
Ili safari yako ya wokovu ilikuwaje sasa?
Sasa hapo safari yangu ya wokovu baada ya huyo mama sasa, baada ya huyo mama basi akana nihubiria siku si siku, nikawa ninasumbuliwa sasa. Yaani kila unapopita nikawa sasa yule mtu akunipa maji hakuna. Sababu mtu nikisimama na wewe hapa picha napigwa picha kwenye magazeti. Kipindi kile hamna mambo ya WhatsApp, hamna mambo ya nini, ilikuwa ni Google tu.
Mitandao haijashamiri.
Internet, ilikuwa ni internet tu Google. Lakini mambo ya Facebook, mambo ya nini, mimi alikuwa hamna kipindi hicho. Sasa watu wanapigwa picha, mtu akiamka asubuhi anaenda kununua gazeti. Kila mtu akiamka asubuhi anaenda kwenye gazeti. Sasa kama magazeti watu ningekaa na wewe wanapiga picha, nikaa sina hata hapa kwenda. Alafu nikaja nikaumwa kitu kwenye shingo la koho. Kaka kinanisumbua sana. Ule mama kana nihubiria, ndio siku hiyo mama nikamwambia njoo basi mnichukue, ndio wakaja kunichukua wakanipeleka kanisani.
Hicho kitu kilichokuwa kinakuuma kwenye shingo ni kidonda ama ni nini?
Yaani ilikuwa kitu kama mwiba hivi, kama ni sijui hata ni kitu gani, Mungu ndiye anajua. Ndio akanileta kanisani ule mama. Kunileta kanisani, nikaja nikaombewa kabisa. Mimi nilikuwa nasemaga yale mambo ya kuanguka, nasema wanajifanyisha walokole nao wanajifanyisha hivi, hawaoni aibu. Mimi nilikuwa nasemaga hivyo, kwani hawaoni aibu kwa mambo ya kuanguka?
Eh?
Lakini mambo haya kaja kanitokea, nikaanguka, nikapoteza fahamu, nikawa yani sijui mpaka nikasema kwani nilichonileta huko ni kitu gani?
Nilipotoka hapo nikasema hao wananitania, mimi naachaje pombe na bangi kwanza. Nikasema wananitania, nikatoka hapo moja kwa moja siku tuanga nani akuli ilikuwa napiga pale Mango Garden.
Mm.
Moja kwa moja mpaka Garden, Mango Garden. Piga pombe nyingi, piga na bangi nyingi sana. Narudi usiku nikapata ajali pale Magomeni Kagera. Ajali kubwa, lakini hiyo ajali huwezi kuamini, niliruka pikipiki mimi nilikaa tu. Sikumia sehemu yote, bodaboda ilikuwa nyanga, sijui kama alipona mpaka alikufa mpaka leo sijui. Umeelewa?
Mm.
Basi baadaye nikafikiria au Mungu ndiye ananipa onyo kwamba nibadilike au kwa sababu nimewadanganya wale watu wa kanisani. Nikapata maswali mengi.
Mm.
Wakaja kunifuata, wakaja kunipigia, wakanipigia simu wakanifuata.
Mm.
Kunifuata nikaja. Kurudi tena hapo ndo wakasema sasa hivi hutoki hapa, inabidi ubaki kwenye maombi. Ndio kisa cha kwanza kuombewa. Wakachukua zile nguo zangu wakazichoma moto, nikaanza kubaki hapo sasa, nikaanza kuombewa, nikaanza kufanya nini, maisha yangu kama yameanza hivyo ya wokovu.
Mm.
Nikaanzia hapo sasa, hapo ndipo nimeanza maisha ya kwenye wokovu.
Baada ya kuombewa pale ilijulikana kama ni mapepo ama ni nini na nini
Alikuwa ni mapepo, alikuwa ni mapepo mengi sana, mengi sana ya kishetani.
ambayo yalikuwa yana maana. Mara nyingi mapepo kama hayo yanakuwa kuna vitu yanazungumza kwamba labda yalitumwa au yalifanya hivyo.
Haya utumwa alikuwa alinivaa toka udogoni, wanasema ni pepo la kike sijui, wanasema Maimuna sijui, walikuwa wanasema sijui.
Mm.
Ni shetani kabisa.
Na kwa baada ya hapo ukaokoka kabisa.
Baada hapo nikaanza wokovu, nikaanza kuombewa, nikaanza kuombewa. Katika miaka yote mimi sikuwahi kuwa na nguvu za kiume kujisikia kwamba kama mwanaume yani. Na hakika ningesema mtazamaji ananielewa.
Mm.
Lakini nikakaa kama baada ya mwezi au mwezi mmoja na nusu. Nikaanza sasa kujisikia kwamba mimi ni mwanaume lijari kabisa, najisikia na mimi kama natamani kuwa na mwanamke.
Mm. Baada ya kuombewa.
Baada ya kuombewa kwa muda mrefu sana, nikatamani kuwa na mwanamke, nikaombewa, wachungaji wote wananizunguka, watumishi wa Mungu wakawa wananizunguka, naombewa, nashinda kanisani, nalala kanisani.
Mm. Mm.
Yaani kwa kweli walifanya kazi ya Mungu, Mungu awabariki sana, mpaka leo nawashukuru. Baada
Mm.
ya hapo sasa nikasema baada ya kama miezi 6 akamwambia mchungaji, mimi nahitaji na mimi nitafute mchumba nioe. Nikatafuta mchumba, nikamtafuta, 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 nikampata, Mungu akaniletea. Nikaja nikapata mke.
Mm.
Kupata mke nikaishi kwenye maisha, kwanza nikaanza maisha ya wokovu na uimbaji.
Mm.
Nikajianza kwenye uimbaji, uimbaji, uimbaji. Mpaka sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ah, hongera sana, hongera sana.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nikaanza kutumikia Mungu namna hiyo, na hivi na watoto, na mke na watoto wawili.
Na watoto nao wa kike na wa kiume.
Watoto wawili wa kiume wote wa kabisa.
Aisee, hongera sana.
Asante, asante kabisa.
Kuna watu ambao hawajawahi kupitia kabisa hizo maisha, lakini wanahangaika kupata mtoto mpaka leo. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana hiyo.
Yesu alinipa.
Mungu mkubwa sana.
Amina, amina.
Mungu amekubariki sana na amekuokoa na amekufanya kuwa mfano wa kuigwa kwa wengine wote ambao unajua katika research tofauti tofauti, mara nyingi watu ambao wanaingia katika vitendo hivyo vya ushoga si kwa kutaka wao. Mara nyingi tukiachana masuala ya mapepo, wengine wanakuwa wanaingizwa na ndugu tu, wajomba, sijui baba mdogo, sijui nani, kaka ambao wanakaa na wale watoto wanawaharibu, marafiki mitaani huko, maboarding, mawapi, wanakuwa wanawaharibu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na sababu zingine, kesi zingine zinakuwa kama hizo, labda ni masuala ya mapepo na nini, lakini ukija kufanya research, wengi wanakuwa sio kama wao ndo wanataka, inakuwa inatokea tu kutokana na sababu tofauti tofauti, na ni Mungu tu, Mungu tu akiamua kama hivyo kukufanya wewe kama kioo kwa wengine ambao wako kwenye hayo matatizo. Na mimi nikupongeze sana kwa ujasiri wako uliokuwa umeuonesha, kwa sababu umewasemea watu wengi sana ambao walikuwa wanatamani kusema, na kama ambavyo umesema kuna wimbi kubwa sana la watu ambao wapo katika hiyo system na hawajui watatoka vipi.
Mimi nimetoa mlango wazi kabisa. Mimi ninao wengi vijana na wengi vijana wengi wako kanisani kwa ajili ninawahubiria wakapata injili wakaamua kubadilika.
Mm. Mm.
Wengine wanaendelea na wengine hawakuweza kupata neema ya kuendelea.
Mm.
Lakini wengi wanaendelea na hivi hizo dawa zipo.
Mm.
Kama ni mzazi anipigia simu, unapata hizo dawa na unapata na maombi. Ni wewe sasa unasema mimi nataka nifanyeje, niishi maisha yapi?
Mm.
Mwanangu amechoka au mtoto mwenyewe nimeamua kubadilika.
Mm. Sawa.
Kuna wengi sana mimi napata message, mimi napata simu nyingi sana za watu wengi wanasumbuliwa, wengine ni watu wazima, wengi wanatamani kutoka kwa janga.
Mimi wanasisitiza kabisa kwamba mimi niko tayari kwa sababu ya kuwapokea watu na kuwapa counseling na kuwaelekeza ishini maisha ya hapa. Inawezekana kabisa, na kwa mtu asikwambie eti haiwezekani wala huwezi kuacha, au ni maneno ya uongo. Hutamridhisha mwanadamu aelewe kwamba wewe umeweza kuacha, lakini Mungu alikuwepo mbinguni atakuthibitisha. Na kama uko mbinguni tutaonana, atathibitisha huyo mtu aliokoka kweli. Lakini naamini Yesu yupo na anaweza kabadilisha mwanadamu aina yoyote, na hizo dawa zipo, naweza kubadilisha. Yani hisia moja unakutana wewe ni mwanamume na hisia nyingi za kiume, una hiyo dawa. Yani siwezi kusema inatumika vipi, lakini na wakati kwa yule atakapokuwa amenipigia simu atapata kunipata.
Sasa unaweza ukataja mawasiliano yako.
Nitataja mimi namba yangu, naweza nikataja ni 0. Nitapenda sana kila mtazamaji atakayonipigia simu awe ana kitu cha kunambia cha kuendana na mabadiliko, au na kitu cha kunipigia cha kunambia kunipa pongezi. Sitaki mtu wa kunipigia na kuniambia na kuniuliza ilikuwa kwaje, ulifanyaje, ulifanyaje. Hapana.
Ya, zungumza nao kwa sababu watu kama wapo.
Sitoruhusu simu hizo kabisa, kwa sababu kuna mwingine anakupigia simu anataka kukurudisha kwa shetani. Kuna mwingine anakupigia simu anataka kukujaribu. Kuna mwingine sasa, mimi sijaribiwi, shetani nishamshinda. Yes, nishamshinda, ila sitakupa nafasi ya kunipigia simu. Ni kwamba atakapokuona atakublock hapo hapo. Wewe nipigie simu, unajua una tatizo, nipigie simu, unajua una pongezi, au nipigie simu unasema tutanue wigo like kitu ili tuweze kuwarudisha watu wabadilike, ili waweze kuwa faida, yani faida ya jamii. Yani vijana wa kesho, wewe jifikiri unazaliwa mtoto wa kiume unakufa bila hata kuwa hata na mtoto, na Mungu sio kwamba amependa, ni wewe tu umejiingiza kwenye mambo hayo. Wewe unafikiri kuna nini?
Ni kweli.
Lakini nataka kuna mtu atakayonipigia na shauku la kusema tunawafikia vipi vijana, tunawezaje kugomboa vijana wa sasa hivi.
Ni kweli. Ni kweli.
Kuna mabinti wengine wana mambo ya kike na wenyewe hizo dawa zipo hivyo hivyo zinatumika kote, lakini nataka kuna mtu ananipigia simu, je, tunaweza tukafika vipi? Je, tunaweza tukatoka vipi tukaenda vipi ili tuweze kuwafikia watu na mimi nipate sasa, na mimi nimtumikie Mungu ajue kwamba namtumikia.
Ni kweli.
Usinipigie simu sasa ilikuwa kwaje hivi, ulijisikiaje? No, sitoruhusu mtizamaji wa kunipigia hivi tena kabisa, na kata katika jina la Yesu sitaki kuruhusu simu za namna hiyo.
Huo ni ushetani huo.
Mimi nahitaji mtu atakayonipigia simu ili tuweze kusaidia vijana wabadilike, au na kijana wako unataka badilike, au na mtoto wako unaona amekusumbua, au na ndugu yako unaona amekusumbua, tuweze kumfanyia counseling na kumhubiria na kubadilika na kuona mfano wengine ambao washabadilika, lakini si simu za kijinga kabisa.
Ndio. Ndio.
Naamini kila mtazamaji amenielewa. Mimi namtumikia Mungu na nataka mwisho mwema, sipo kwa ajili ya kupokea simu zingine.
Sawa. Sasa turudi katika maisha yako ya sasa hivi ya kawaida ya wokovu ambao ni maisha mazuri sana. Kwa sasa hivi unamtumikia Mungu kwa staili ipi? Yaani wewe labda ni mchungaji, mwimbaji au ni mtumishi tu wa kawaida ama ni nani?
Mimi namtumikia Mungu kwanza, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kabisa, mimi ni mwinjilisti.
Okay.
Ni mwinjilisti kabisa.
Ndio.
Hata pepo likiniona ninakimbia, yaani nikikanyaga tu pepo nakimbia. Ni mwinjilisti kabisa, ni mwinjilisti asiyokuwa na utani na shetani. Ni mwinjilisti mimi. Mara nyingi sana nakuwa sipo sana Tanzania, mara nyingi sana nakuwa sipo kabisa. Mara nyingi sana kabisa, hata hivi nipo kwa muda kwa sababu ni safari zilikuwa zimenichosha, lakini mara nyingi sipo. Mimi nazunguka kwa kumtumikia Mungu. Nazunguka sehemu zote kwa sababu ya ushuhuda, kushuhudia watu wabadilike, kufanya nini, kufanya nini. Mimi ndo kazi yangu naishi kwa kumtumikia Yesu. Jamani.
Kwa unaimba nyimbo za Injili sasa hivi.
Mimi na albamu 4 sasa hivi mpaka sasa.
Sasa unajua kuna watu ambao wanaweza wakavutiwa na wewe wakataka ama kufanya nini shughuli zako hizo za, unajua kuna watu wameletwa na Mungu kwa sababu ya kutangaza kazi yake. Sasa mwingine atatamani kufahamu Amosi bwana anafanya nyimbo za Injili, nyimbo zake ni zipi, wapi sasa anakwama ili tumpush kidogo ili kazi yake iwe kubwa zaidi na watu wengi waweze kuwafikia na vitu kama hizo.
Amina, amina. Mimi na uhakika nimetaja namba zangu za simu. Namba zangu za simu zile nilizozitaja, ataweza kunipigia, tutafanya mawasiliano. Ni vizuri, mimi ni support tufanye kazi ya Mungu.
Yeah.
Yaani unaweza kujitolea Amos, mimi nataka twende kwenye radio, watu wajue ushuhuda wako ili tufike mbali, watu wapate kujua ushuhuda wako, wengine wapate hawana simu kubwa kuingia YouTube ili waweze kusikia kwenye radio, kwenye TV wakuone. Niko tayari, tunafanya kazi ya Injili. Yani ni vizuri na wewe tizama umetoka wapi, tizama na watoto wangapi. Utakapomshuhudia mwingine, Mungu atakuvushia wale watoto wako. Ule ushuhuda mimi utakaponibeba kwenye radio au kanipeleka kwenye TV, nikatoa ushuhuda wengine watoto wakabadilika, Mungu atakulindia kizazi chako.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Mungu atalinda familia yako. Lakini wengine wanapenda sasa wakipata hela zao wafanye na mali zao, lakini madhara nyuma. Je, mtoto wako ukimsikia ni shoga leo utafurahi?
Hapana.
Mtoto wako ukisikia ni mvuta bangi au ni msagaji utafurahi?
Hapana.
Fanya kazi ya Mungu ili Mungu akulindie watoto wako. Mimi niko tayari kwa wale watakaonisapoti, tupeleke injili mbele, tubadilishe watu, twende huku, twende huku. Mimi sichokagi kwa mambo ya Mungu. Twende huku, twende huku, twende huku, niko tayari. Hata usiponisapoti kwa uimbaji, ni support kwa mambo ya kupeleka injili mbele, watu wabadilike, watu waachane na mambo haya. Niko tayari. Ndio maana namba yangu nikaitaja.
Sawa. Sawa, basi mimi nikushukuru sana kaka Amosi, na nikupongeze pia na nikwambie tu uendelee kuwa na moyo kama huo uliokuwa nao, uendelee kusaidia watu wengi, kwa sababu hapo Mungu anakutumia wewe kwa ajili ya kuokoa watu wengine.
Amina, amina, amina sana. Amina. Amina.
Kazi ambayo unaifanya ni kubwa sana, na ujasiri uliokuwa nao ni wa viwango, sio wa binadamu wa kawaida, ila tu ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amina, amina. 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 Amina sana, amina.
Kwa hiyo shukrani sana kwa wakati wako pia, na nikupongeze kwa hilo kwa mara nyingine tena.
Amina sana, amina.
Sawa, kwa yule ambaye alikuwa akitutazama na kutusikiliza kupitia ushuhuda huu wa kaka Amosi, ambaye yeye kama ambavyo amesimulia mkasa wake na yote ambayo ameyapitia na yote ambayo anaendelea kutukataza. Kwa hiyo wewe ambaye upo katika hiyo hali, ama una ndugu yako ama nani yako ambaye unatamani atoke, mawasiliano ameyatoa hapa kaka. Kwa hiyo utamcheki kwa ajili ya kuweza kusaidiana kupunguza hili wimbi, tuendelee kumpinga shetani kwa kadri ambavyo Mungu ametubariki. Kwa hiyo nikushukuru pia na wewe ambaye ulikuwa ukitazama huu mkasa, na pia nikusihi kwa wewe ambaye uko na story, uko na mkasa wa aina yoyote, usisite kunicheki kupitia namba ambayo mara nyingi huwa inapita hapo, ambapo utaniambia wewe unapatikana wapi na una mkasa upi, story ipi. Nia na madhumuni ni kufundishana, kuelimishana na kujuzana vitu vingi ambavyo huwa vinatokea kila siku na watu wana matatizo tofauti tofauti. Basi tukishirikiana kwa pamoja, basi tunaweza kufikisha lengo. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.
Haleluya. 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 Amina. Nashukuru Mungu sana, nawapenda sana kanisa hili hapa. Haleluya. Amina. Niko nafanya kipindi changu toka wiki hii. Leo nikaona nije nimalizie katika kanisa hili tukufu. Haleluya. Haleluya. Alhamisi nilifanya mambo mengi, leo nikaona nimalizie katika kanisa hili tukufu. Mungu awabariki sana mchungaji na mama mchungaji na viongozi wote kwa kanisa hili. Haleluya. Amina.
Tumshangilie Bwana Yesu, tumshangilie Bwana Yesu, tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya! Ametupa amani.